Familia ya afisa mwanajeshi inalilia haki baada ya afisa huyo kupatikana kwa hospitali bila taarifa zozote za kilichomtendekea. Familia ya mwanajeshi huyo Sajenti John Musyoka inasema pia barua ilipatikana na sahihi yake, japo anasisitiza kuwa hakuiandika. Ripota wetu Ngina Kirori anaeleza kwa kina.
Aliyopitia Sajenti John Musyoka ni chungu nzima katika kipindi ambacho amehudumu kama mwanajeshi, kazi aliyoizamia tangu mwaka wa 2023, lakini kwa sasa anasema anapitia changamoto kubwa zaidi.
Army Commander, nilikuwa nataka kuendelea na kazi kwa watoto, wale watoto ni wao ni wadogo, naomba niendelee na kazi kama kawaida.
Musyoka anasema kwamba yote yalianza tarehe 10 mwezi wa Agosti mwaka wa 2024. Kwa takriban wiki moja iliyopita, familia yake ilikuwa ikimtafuta kwani haikuweza kumfikia. Dada yake Jane Musyoka alienda kazini mwake na kuulizia kuhusu alikokuwa. Aliarifiwa kwamba Musyoka alilazwa katika hospitali ya Defense Memorial Forces eneo la Bangadhi.
Kulingana na madaktari wanasema Musyoka aliletwa kama ajielewi, alianguka kazini na kwamba alikuwa na internal injury which ilileta memory lapse.
Madaktari walisema Musyoka alihitaji muda wa kupona na wakaandika barua ya ugonjwa aliyougua ili familia ipeleke katika kituo cha kazi cha Musyoka.
Wakanielezea kwamba Musyoka alikuwa ameandika barua ya kwenda early retirement, na kulingana na Musyoka alisema hiyo barua haijui.
Ni adjutant na meja na CEO ndio walipea hiyo mambo ya kusema mimi kutoka leo nimeresign, nao ndio walipea hiyo makaratasi, na mimi nikakataa kwa sababu nijue ukweli what happened, kwa nini sikuambiwa, kwa nini nimeresign.
Musyoka anasema kazini mwake kufikia sasa hajapata majibu yoyote wala kumpatia nafasi ya kujitetea kuhusu barua anayosema ni gusi na hajui chanzo chake wala hatma yake. Anachotaka ni fursa ya kujieleza. Mchakato wa kujiuzulu kutoka jeshi unahitaji vikao vitatu vya mahojiano vinavyoambatana na barua ya kujiuzulu. Katika tarehe ambazo wanajeshi wa Kenya wanasema Musyoka aliandika barua hiyo, anasema alikuwa amelazwa hospitalini.
Ukiuliza document zake hakuna document tunapata kufikia hata saa hii, hata hiyo discharge letter kufikia hata wa leo hatujawahi pata. So kila kitu imeishi kukua verbally.
Tangu mwaka wa 2024, Musyoka anasema afya yake imeharibika zaidi. Pia anadai kwamba KDF waliacha kulipa mshahara wake mwaka wa 2025, hatua ambayo imefanya akose nafasi ya kutunza familia yake.
Tangu mzee aache kazi, tumekuwa na shida mingi sana. Watoto wangu hawasomangi, hatupatangi chakula, malezi imekuwa shida kwa kila hali.
NTV iliwasiliana na KDF kuhusu kesi ya Musyoka. Wanasema kwamba KDF inataka kufafanua kwamba kuachishwa kazi kwa mwanajeshi wa zamani Sajenti John Musyoka kulifanyika kwa wajibu wa taratibu wa kanuni za kiutawala zilizowekwa na zinazosimamia mwenendo wa wafanyikazi wote wa jeshi. Ngina Kirori, NTV.